Karibu karibie mtazamaji wa Bona TV ndani ya Sekeseke Michezoni, na atakayekutembeza viwanjani leo hii ni mimi Isike Fredi. Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea wikendi hii kwa nyasi za viwanja mbalimbali kuwaka moto. Michezo mbalimbali iliweza kupigwa. Tukianzia Simba Sports Club, bingwa mtetezi wa VPL, alipata matokeo ya goli 3 dhidi ya goli 1 la Biashara United kutoka mkoani Mara. Lakini mkoani Lindi Namungo iliweza kuidonoa Azam FC kwa goli 1-0. Na kule mkoani Tanga Coastal Union, wagosi wa kaya wazee wa ndima waliweza kuibana mbavu Young Africans na mchezo kuisha kwa sare ya 0-0. Na hii inakuwa ni sare ya 4 mfululizo kwa klabu ya Young Africans. Matokeo kamili ni kama unayoyaona. Kwa upande mwingine, timu ya taifa ya wanawake ya TWIGASTARS wao wamefanikiwa kuchukua nafasi ya pili katika mashindano ya UNAF ambayo TWIGASTARS walishiriki kama timu mwalikwa. Na matokeo yao kamili katika mashindano hayo ni kama unavyoyaona. Pia timu ya taifa ya wanawake ya vijana chini ya miaka 17 itavana na timu ya taifa ya Uganda kwa umri huo kwenye mchezo wa kuwania kufuzu kucheza kombe la dunia la wanawake chini ya umri wa miaka 17. Mechi ya awali itapigwa jijini Dar es Salaam Machi 1 siku ya Jumapili, na mchezo wa marudiano utapigwa tarehe 14 siku ya Jumamosi huko nchini Uganda. Upande wa pili, ile kamati ya uendeshaji wa ligi kuu Tanzania Bara imefanikiwa kutoa adhabu kwa baadhi ya wachezaji wa timu mbalimbali za ligi kuu Tanzania Bara VPL. Azam FC wao wamejikuta wakitozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuchelewa kutoka vyumbani. Na yule mchezaji nyota wa Young Africans Bernard Morrison, mwite BM, yeye kapelekwa katika kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira Tanzania TFF kwa kosa la kumpiga kiwiko ama kipepsi mchezaji wa Tanzania Prisons Jeremia Juma. Na michuano ya kombe la shirikisho la Azam itaendelea wiki hii, na baadhi ya michezo hiyo ni siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2020, Stand United watakuwa wenyeji wa Simba Sports Club, na siku ya Jumatano tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2020, Young Africans ya Bernard Morrison itawaalika Gwambina Football Club. Ratiba kamili ya michuano hiyo ni kama unavyoiona kwenye skrini yako. Na katika habari za kimataifa, tukianzia barani Afrika, shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa ratiba ya mashindano ya chani yatakayofanyika nchini Kameruni kuanzia tarehe 4 mwezi Aprili mwaka 2020 na kumalizika tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2020. Wakati mchezo wa kwanza wa Tanzania utakuwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020 wakati Tanzania itakapokabili Zambia. Ratiba kamili ya chani ni kama unavyoiona. Na weekend hii huko nchini Marekani kulipigwa pambano la kukata na shoka la uzani wa juu lililowakutanisha miamba miwili, muite Deontay Wilder the Bronze Bomber kutoka nchini Marekani dhidi ya Tyson Fury, muite Gypsy King kutoka nchini Uingereza. Na mshindi ni Tyson Fury aliyefanikiwa kushinda pambano hili katika raundi ya 7 kwa technic knockout baada ya mwamuzi kuona Wilder anazidi kutepeta, hivyo aliamua kulimaliza pambano hilo. Kwingineko katika soka, ligi kuu mbalimbali duniani zilivurumishwa na matokeo kamili ni kama unavyoona. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Isike Fredi Eli Kapitano. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na kutoa maoni yako kwa madini unayopata kutoka Bona TV.